Na viliibiwa jumla ya vifaa 17, yani jumla ya sanamu 17, mojawapo ni hii. Miaka michache baadaye akasikika profesa mmoja wa Italy ambaye wa University of Perugia ambaye alikuja hapa nchini akafanya utafiti juu ya hizi sanamu. Kwa hiyo akasema, jamani, nimeona sanamu yenu mojawapo kwenye museum inaitwa Barbier Mural Museum ambayo iko Geneva, Uswisi. Kwa hiyo kwa taratibu za kimataifa za masuala haya ya makumbusho ni kwamba ukishakuambiwa hichi kitu ni cha wizi, inabidi ukiondoe kwenye maonyesho, ukiweka kwenye shelf, utoe taarifa kwa wahusika, utoe taarifa UNESCO na utoe taarifa kwenye shirika la masuala ya museum, taratibu zile za makumbusho, ICOM. Sasa basi baada ya hapo na sisi tukataarifiwa, lakini sasa hao Barbier Mural Museum wakasema tuachiwe tuzungumze wenyewe na Tanzania. Wakasema kwamba tunahitaji mtulipe fidia ili tuweze kuwapatieni. Wakasema tutawapeni tena kwa mkopo, yani on loan, kiendelee kuwa cha kwao, na endapo kitapotea tena watakuja kutupa adhabu na kututaka tulipe zote. Sisi tukasema hapana, hii ni mali yetu. Kwa hiyo mazungumzo mwanzo yalianza, lakini kisha baadaye yakafifia. Baada ya hapo tukaamua kuamsha tena. Kwa hiyo tukavutana nao sana, tukasema hapana, sisi tutatembea na sheria za kwetu. Hii ni immovable property. Ni movable property. Kwa hiyo kitu ambacho kinahamahama kinaendelea na sheria za nyumbani. Mwenye mali ni nani? Ni sisi. Sasa inawezekanaje tena sisi wenye mali tuje kununua kitu cha kwetu wenyewe? Kwa hiyo tukavutana nao sana, tukawa na mazungumzo zaidi ya mara mbili, tukaenda kuonana nao kwa Uswisi. Lakini tukakuta tayari pia Ufaransa, Uswisi na nchi nyingine za jirani wanaipigia kelele hiyo makumbusho kwamba nyinyi mna vitu mmeiba kutoka Afrika na mnawadai pesa nyingi sana kwa mali yao, wateja wataanza kupungua. Na kweli wateja walianza kupungua. Kwa hiyo wenye mali wakaona hapana, hii ni shida sasa. Wakaamua tutawarudishia. Tutawarudishia, wakatupa masharti kwamba tuandike kwamba wamekitoa kama msaada nini. Tukasema nyie semeni lolote, sisi tunabeba mzigo wetu tunaenda kuulebo tunachojua sisi. Kwa sababu kila kitu sisi tulifuata, taratibu zote tulifuata mpaka Interpol. Yani ukishakufuata zile taratibu zote unakuwa huna wasiwasi kwamba nilifanya ilivyotakiwa. Sasa nyinyi tena kuleta masharti yenu mengine, sisi tukubaliane na lolote lile, lakini tunaomba mzigo wetu. Kwa hiyo tukarudishiwa kwa sherehe kubwa sana Ufaransa, UNESCO katika mji wa Paris. Na
Kwa nini kinyago hiki walikiiba kina umuhimu gani sana mpaka akaamua kuondoka nacho?
Ama sifa hiyo.
kawaida hivi vitu sisi namna fulani tunaweza tusijue, lakini wenzetu, kwa mfano moja ya tafiti niliyofanya katika masomo yangu, mimi nimesoma masters ya World Heritage. Katika kutafiti ni kwamba vitu vingi ambavyo tulikuwa tukitengeneza sisi kama burudani, lakini kumbe wenzetu wanakaa kusoma kama ndo akili yetu ilikuwaje wakati huo. Kwa hiyo ukiangalia Mjerumani, Mfaransa, Mwingereza walibeba vitu vingi sana vya kutoka nchi za Afrika na kwingine na kwenye makoloni yao. Lakini katika kukaa hivyo vitu wao wakikaa wanafanya utafiti wa mambo mengi sana. Sasa hii ni kama burudani, lakini vile vile na kuonyesha uelewa wa watu ukoje. Kwa mfano hawa wa Afrika imekuwaje hizi nywele za kawaida kabisa, hizi ni nywele za binadamu, wameweka na nini hapa? Kwa hiyo katika kutafiti nikagundua ni mkojo wa Pimbi ndio ulikuwa kutumika na wazee wetu wa zamani katika kuweka kama hizi nywele zilivyo hapa. Kwa mpaka leo hazidondoki, ziko hivyo hivyo, hakuna repair hapa inayofanyika.
Kilirudishwa rasmi mwaka gani?
2020. I mean 2010. Zamani.
Na hela waliokuwa wanadai ni gani mwalipe ili waweze kuwapatia?
Walikuwa wamemtumia wakili kwa muda wa miaka yote 20. Kwa hiyo wakataka tulipe hiyo hela ya wakili. Sisi tukasema hapana, hatutaki hata kusikia huyo wakili ni kiasi gani amelipwa, kwa sababu sisi tunaongelea mali yetu na si kitu kingine.
Na mpaka sasa hivi hali iko shwari, hakuna mgogoro baina ya.
Hakuna, tulikabidhiana, hakuna mgogoro.
Lakini hiki kinaitwa kinyago cha Makonde, ni jamii ya kusini ama ni jina tu ambalo?
Ndio. Ni exactly kimetoka kwa jamii hizo.
Sasa mama, kuna ile tetesi yule tulikuwa tuna mjusi siku mkubwa sana Ila kuna nchi za wenzetu wanafanyia kama shughuli za makumbusho.
Ujerumani.
Vipi, kuna ukweli gani sasa swala hili? Na je, tuna mpango wa kumrudisha kama ni kweli?
Yale ni masalia ya mjusi na si mmoja, si mmoja. Sema huyo mkubwa sana, yani ni masalia ya mifupa ambayo ni makubwa duniani yaliyosimamishwa, na yametokana na mnyama mmoja. Yani kwingine unaweza kukuta watu wameungaunga, lakini yule yeye ni mmoja. Yani sehemu ndogo sana ya mkia ndio ilitoka kwa mwenzake. Ni kweli ametoka Tendaguru, mkoa wa Lindi, na ni kweli sasa hivi tunaendelea kuvutana kwamba namna gani na sisi tunaweza kufaidika.